Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo Mei 21 mwaka 2020 amewaapisha viongozi sita katika nafasi mbalimbali aliowateua hivi karibuni. Viongozi walioapishwa ni pamoja na viongozi watatu kutoka vyombo vya ulinzi na usalama. Katika viongozi hao ni aliyekuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Jacob Gideon Kingu ambaye ameteuliwa na kuwa balozi wa Tanzania nchini Algeria.
Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jacob Gideon Kingu naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wa pili ni aliyekuwa kamishna jenerali wa magereza Faustin Martin Kasike ambaye ameteuliwa na kuwa balozi wa Tanzania nchini Msumbiji.
Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Faustin Martin Kasike naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na watatu akiwa ni Brigedia Jenerali John Julius Mbungo aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa nchini TAKUKURU, ambapo hivi sasa amekuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo ya kuzuia na kupambana rushwa nchini.
Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Julius Mbungo naapa kwamba katika kazi yangu ya mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hafla hiyo imefanyika leo Mei 21 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, ambapo Rais Magufuli amewasihi viongozi hao walioapishwa kwenda kufanya kazi kwa bidii kama walivyoaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kwa ninyi wateuliwa wapya, ninaomba msiliangushe taifa hili. Kafanyeni kazi. Ninyi ni watu wazuri, ni wachapakazi, kila mmoja katika eneo lake. Nina uhakika mkienda kujituma mtafanya makubwa.
Asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Endelea kuwa karibu nasi, tutazidi kukuhabarisha zaidi.